Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake.
Ufuatao.
Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo.
Naam, hiyo ambao unasikiliza ni AMKA na Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 6 za mwezi wa pili 2026. Majira ni saa 11:30 kuelekea saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 12 kuelekea saa 1 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, raia walalama ujio wa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO ndani ya jiji la Uvira, huku ufafanuzi zaidi ukitolewa ujio wa MONUSCO. Washington, Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha uhusiano wao wa kibiashara pamoja na kimkakati, huku Donald Trump akimkubali Felix. Kwa upande mwingine, Felix akihitaji kuweza kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na nchini Rwanda, Paul Kagame alalamika kutokana na Umoja wa Mataifa kuwa upande wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Burundi, wakimbizi ndani ya kambi ya Ruhigi wazidi kwisha, hofu ya tanda huku watamani kurudi majumbani kwao. Na mkumbuka pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia saidia Baraka1 TV kwa ajili ya kuweza kujipatia kifaa kinachoitwa drone. Kwa mengi na zaidi, endelea kuwa pamoja na sisi na kufuata taarifa zetu za habari za asubuhi ya tarehe 6 za mwezi wa pili 2026. Na tuanze na taarifa hizi kutoka ndani ya jiji la Uvira ambako raia walalamika ujio wa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO ndani ya jiji la Uvira. Kutokana na fununu ambazo zinazidi kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya M23 kuweza kuondoka Uvira, na huku wakilalamika wakitaka Umoja wa Mataifa uweze kuingiza vikosi ndani ya jiji la Uvira vya Umoja wa Mataifa. Habari hizo zimewafikia maelfu ya wananchi kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wameanza kuwa na wasiwasi kutokana na ujio wa vikosi hivyo vya Umoja wa Mataifa. Kauli rasmi ya ujio wa vikosi hivyo bado haijatamkwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wala bado haijakubaliwa rasmi kwamba vikosi hivyo vinaweza vikaja ndani ya jiji la Uvira, na endapo vikosi hivyo vitakuja, basi vitakuwa vina kazi yake maalum ambavyo vitafanya tofauti na vile inavyosemekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba ujio wa vikosi vya MONUSCO ni kwa ajili kuweza kuwasaidia Twirwaneho Red Tabara M23, maana tokea walipokuwa maeneo hayo walikuwa wakiwasaidia kwa silaha pamoja na vifaa vingine vya kivita. Je, huo una ukweli gani? Ujumbe huu kutoka kwenye serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Na vita yenye tuko nayo mpaka leo hatuya comprendre kitu kinye Patrick Muyaya, ministre wetu wa information tena porte parole wa nne, wa kujulisha watu kitu kinaitwa poison rwandais. Mnyarwanda ameweka sumu mwenye sisi tupo. Sisi tunakuja kujikutana tuko na role ya ambushire. Ambushire yeye iwe vitu vinatoka mitoni, maji ya mvua yenye inateremka kwa manyumba, Mifereji yote ya aina yote, iwe jalala, iwe nguruwe za pori zimekufa, ziwe panya, vipande vya miti, vyote mitoni ikimwaga inaenda kumwaga kwa embouchure, kama itakuwa embouchure ya océan, kama itakuwa embouchure ya nani ya fleuve wala ya rivière, ni baharini tu. Ndo sisi Wakongomani kisi tuko kwa leo. Kama nakuja hapa natafuta kuwaambia nini, sio vitu vinatoka mkichwa changu mimi, ni vitu vinatoka mu Conseil de sécurité des Nations Unies na viko vya leo bina date de longtemps. Problème ni nini? Nasikia huko kwetu kuko kelele nyingi sana za MONUSCO. Rwanda na bafuasi wake wa Sauvons le Rwanda wako ndani kabisa kuwadanganya, kuwaletea habari ya sisi tuanze kupigana na MONUSCO. Oh, MONUSCO kisha anakuja hivi, wale wa bwana hawana vifao tena, yeye ndo anakuja kuwapa vifao. Nations Unies alikaa chini akafanya résolution inaitwa 2773 kama sidanganyiki. Hiyo résolution imetoka ikasema MONUSCO anapata mandat ya mupya. Hiyo mandat ya mupya ni ya riposte, maanake attaque éventualité yote, tatizo lote itakuwa ku terrain za Wanyarwanda, lazima MONUSCO attaque. Pointi ya pili, MONUSCO anakuja kuparticiper ku désarmement, ile uko nasikia cantonnement, c'est-à-dire mabande za armée non étatique, maana yake bande za armée zenye haziappartenir kwa Wakongomani, bande za armée za wageni wa kutoka Burundi, Rwanda, Uganda na popote pale wenye wako mwa hiyo makundi. Hao watu watakuwa triés na nani? Concours ya Wakongomani na MONUSCO pamoja, wakati wataenda kuwa cantonnés kule kumo Sabinyo kule kwenye balikimbiaga mapema, asema hapawezi kupelekwa watu. Mulisikia mpaka Ndayishimiye akasema yeye aliwafataga akawaambia mnakataa kule nani Mont Sabinyo kuwezi kuishi watu, akaenda kutafuta terrain, bakakuja kukutana Rumangabo, ndio huko conditions ziko favorable kwa wenyewe, lakini kwenye balitafutiwa nani balitafutia fasi kule nani Rumangabo, mwisho wakakataa. Ndio msikia Ndayishimiye anasema mwe mko nasema mko Wakongomani, kama mko Wakongomani jua nini hamwezi kurejoindre chemin ya paix. Unasikia ndugu yangu, ndio hizo habari hizo ziko hapo. Sasa munatoka jasho sana, hao ni Wanyarwanda wako na wanatoxique na hao wenyewe mlifukuza hao Wakongomani wa ndugu zenu, ndio hizo audio wako nafanya fanya Wakongomani wa M23 ao wenyewe wanaweka migongo na Wanyarwanda. Sasa présence ya MONUSCO hapo haiko présence ya kukia kutunuire sisi. Munakuwa mnatuambia Umoja wa Ulaya ndio umetuma hapo watu. Umoja wa Ulaya uko na pouvoir gani ya kushinda ku Conseil de sécurité des Nations Unies? Huyo huyo Umoja wa Ulaya benye bako na droit de veto ni batano: la France, l'Angleterre, les États-Unis, la Russie et la Chine. Abo batano ndo batano bako na droit de veto. Sasa mpaka mko mnasikia kwa leo Chine alikuwa anajiopposer kwa hiyo nani MONUSCO asikuye kwa hiyo nani ya riposte hiyo ya attaque. Juu mwe bengi benu muko distrait sana, mnawazaga se Chine iko ngambo yenu. Chine ameni Kongo mwa hii miaka yote hii 30 imepita, Chine alikuwa na coopération kubwa sana na Rwanda. Na à votre information, hivi pako dossier kubwa sana yenye imeamka ya Rwanda. Les sénateurs américains wamekaa chini na pamoja na Pentagone, tuseme armée américaine, walikuja kuikaa chini minerais yenye Kagame alikuwa analeta huku Amerika, kumbe alikuwa iko na wadanganya, alikuwa anawapa kidogo mingi, ilikuwa nda shine maminerais zile stratégiques zinakuwa kubichwa ya mamissiles biote ndio alikuwa analeta huku. Sasa hiyo dossier inakamata Rwanda makwapa hatari hapa. Sasa ndo mwe mko akiwa kudanganywa, au MONUSCO anatumwa na Umoja wa Ulaya aya afanye hivi, uongo hiyo kwa poison Rwanda. Pointi ya tatu, huyo huyo MONUSCO ndo watautiliser logistique yake ya Umoja wa Mataifa kwa kufanya kutransporter abo batu kwenye batapelekwa kwenda kuwa cantonné, na MONUSCO ndo ataparticiper kwa ile désarmement pamoja na bakongomani, gouvernement ya bakongomani, c'est-à-dire l'armée FARDC. Hivi vini baambia hapo mbele. Sasa moja kwa moja toweni hayo mawazo, mwenye ataanza kujiattaquer na MONUSCO unapatia l'ennemi nafasi hapo. Hivi ndio wanapenda mwe mnafanya trouble, itakiwa kuonekana lutte yenye mko mnafanya haina kazi. Surtout vule wazalendo, fungue kichwa kabisa. Miongoni mwenu mko watu wengi wenye hawako instruit, hawajue kwenye nchi kunatoka na hawajui kwenye inakwenda. Bien sûr vous êtes des vaillants combattants, mko bacombattants bakubwa sana, mnajulikana na kazi mwisha fanya, lakini msikie kwenda kuingia matope ya désinformation hiyo, na barudilia tena bako nyuma ya hiyo kitu ni batu ya M23, ni Wanyarwanda ndio wako hata kuintoxiquer, muingize matatizo à l'Est juu walishaona walikuwa pumua. Sasa mwe mkishaanza kujisoulever munampa adui nafasi na ndo atafofile fofile hapo, mtasikia kesho wako fasi fulani juu mnajioccuper na kuanza kuchoma vitu ya MONUSCO, mwanze kufanya nini? Voilà, ndo kidogo hiyo. Kama MONUSCO atakiwa kugeuka sasa, hapo atakuwa na agenda yake ingine hiyo nyuma huko atakuwazia, lakini ukweli ndio mimi nawaambia, iko résolution 2773, 2773 yenye ilikuwa votée kwa kutafuta kwa kumaliza haya matatizo yenye tuko nayo kwa leo hapa, na États-Unis ndo anasimamia hivyo vitu. Na pointi ya mwisho, partenariat na sisi na États-Unis iko kubwa sana na iko autour ya hiyo maminerais yenye wako nakia kuiba na États-Unis hapa. Les sénateurs américains balisha voter loi ya kusécuriser hiyo contrat ya États-Unis na RDC pour que baprotéger ma investissement zabo zibaisha signer les accords avec le Congo pour que bakuye kuinvestir, c'est-à-dire na bakuye kuextraire maminerais zao. Voilà ndo habari hiyo. Le reste muachane na hao Wanyarwanda wenye na wachoma, basema tamaa wamesha kimbia kimbia Minembwe hapa ikili hapa ikaliki mpaka leo myaona kama tuko mvictoire kuko kinya kiishagi bazungu ndio walikuwa wanafanya hivi vitu. États-Unis huyo ishakuwa partenaire wetu. Qui dit MONUSCO dit les États-Unis. Na hao wengine mko unaongea. Voilà ndo kidogo nitakuambia hiyo, msidanganyiwe chao.
Na baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Uvira kutokana na ujio wa vikosi vya Umoja wa Mataifa MONUSCO, taarifa rasmi bado serikali ya DRC haijatangaza kama vikosi hivyo vitaingia maeneo ya Uvira wala havitoingia. Lilikuwa ni ombi la M23 lakini bado halijakubalika. Tuingie huko jijini Washington ambako serikali ya Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuimarisha uhusiano wao wa kibiashara pamoja na kimkakati. Nchini Marekani kumefanyika hafla kubwa inayofanywa kila mwaka mara moja, ambako serikali ya Marekani iliongoza kwenye mchakato wa maombi ya pamoja, huku mwaliko rasmi Bwana Donald J. Trump akiweza kutoa hotuba iliyokuwa na matunda makubwa ndani yake ya kusema kwamba mkataba uliosainiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Marekani ni mkataba mzuri na ni wa kimkakati pia na kibiashara, na nchi zote mbili zitanufaika kwa asilimia kubwa.
Na nukuu baadhi ya maneno ya rais wa Marekani. Ndugu yangu Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wewe ni mtu shujaa sana na mtu mwenye moyo mkunjufu. Umevumilia mambo mengi na mengi yamepita, lakini bado umekuwa uko imara. Wala usijali, tutamaliza hiyo vita huko nchini kwako. Naendelea kunukuu kauli za Donald Trump, rais wa Marekani. Mnajua Rais Tshisekedi na mimi tumeweza kusaini mkataba mkubwa sana wa ushirikiano na wa kimkakati, na tokea siku hiyo nchi ya Marekani pamoja na Afrika nzima wamefanya kitu kimoja kikubwa sana, na makampuni makubwa ya Marekani hivi karibuni wataingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kwenda kufanya biashara na kazi za kimaendeleo. Kongo ni nchi nzuri sana na yenye udongo maridhaa, na hivyo Bwana Rais, muda wote ukihitaji kitu chochote kutoka Marekani, basi usijali, unipigie simu, nitakuwa niko tayari. Hizo ni baadhi ya nukuu za maneno ya Bwana Rais wa Marekani Donald Trump. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka nchini Marekani.
To call friend, President Donald J. Trump.
Hello, everybody. How are you? Thank you. Thank you very much. Pretty quickly.
Très rapidement.
A few months ago, right here in Washington, we signed a historic peace agreement between the Democratic Republic of the Congo and Rwanda, which provides the first ever pathway to peace to end a 30-year, unbelievably violent conflict.
Après, il y a quelques mois, on a signé la démocratique du Congo et le Rwanda, ce qui va nous donner la première lead pour un conflit qui a duré plus de 30 ans.
And we're joined today by a very, very brave and wonderful man, the president of the Congo, President.
Aujourd'hui, un homme merveilleux est ici, le président de la République démocratique du Congo.
The President, would you stand up, please?
Est-ce que, Monsieur le Président, vous pouvez vous lever qu'on puisse vous voir?
You are so... President, thank you.
Merci, merci, Monsieur le Président.
And you really are. You're a brave man.
C'est un homme brave.
I know what you've been through. I know that one very well.
Je sais ce que vous avez.
That was a hard one. That was many, many years.
Ça, c'était très difficile. Ça, c'était beaucoup d'années.
And it's working out okay.
Et rien n'est facile.
Nothing's easy. Every once in a while, I have to call them both back, and it's working out okay.
Il fallait faire des allers-retours.
It's going to work out good. But you are brave, and I appreciate you being here.
Mais vous êtes un homme brave.
Great honor. Great honor.
C'est un honneur de vous avoir.
Together, he and I have also signed the largest minerals deal in U.S.-Africa history.
Nous avons
And Congo has magnificent land.
le plus grand deal avec le Congo.
It's incredible land, and he's doing very well with it.
Le Congo est un pays magnifique.
So we appreciate it. But we've signed the largest deal. Some of our big companies are going in.
Nous avons signé le contrat le plus grand avec des entreprises qui vont aller là-bas.
So thank you very much, Mr. President. And you call me for anything, right?
Merci beaucoup, Monsieur le Président.
Thank you.
Merci, Monsieur le Président.
And just in closing, scriptures always tell us that blessed are the pure in heart.
Et pour arrêter avec la parole de Dieu qui dit,
I don't know if that applies to me necessarily.
ceux qui sont purs puissent être bénis.
I'm not so sure.
Je ne suis pas très sûre.
I don't know, Paula, does that apply to me? I'm not sure.
Est-ce que cela s'applique à moi?
I try.
J'essaye.
But we're joined this morning by two incredible young American patriots and believers who show that, that's so true.
Aujourd'hui, il y a quelqu'un d'autre, la plupart des croyants,
Last summer, Emma Folse and London Smith were both camp counselors at Camp Mystic, the Christian girls' camp in Central Texas.
Monsieur Emma Forbes et Landon Smith,
One of the worst things I've ever seen. On that fateful night, 20 inches of rain fell in
28,
a matter of minutes. Nobody's ever seen anything like it.
la pluie est tombée, une forte pluie en Texas,
And the river rose 20 feet In literally 30 minutes, leaving utter devastation and destruction.
Plus de 40 centimètres d'eau qui a détruit, qui a
Emma bravely helped lead 14 precious little girls to safety.
et brièvement, ils ont libéré 14 petites filles
And London, seeing the water rise, gathered with other girls at the top of their building and prayed.
et ils sont allés se mettre par-dessus le toit et ils ont prié
They just prayed and prayed. And as they prayed, the water miraculously stopped rising.
et l'eau a arrêté de monter
Just a few inches from their feet, it was going to overwhelm them.
juste à quelques centimètres d'eux.
Anybody in the cabins were gone. Anybody in the cabins were gone. Who would have known?
Tous les chalets à côté, ils étaient partis.
They thought the cabins were the safe place to be. It wasn't.
Et eux, ils ont été capables de sauver les enfants.
Then the water began to retreat, and many hours later they were finally rescued.
Plus tard, on les a trouvés.
As you know, many young people died that night.
Beaucoup de jeunes enfants sont morts ce jour-là.
When asked what she hopes others to take away from her story, London said, "This life is not promised.
Madame London sait, et elle dit
Our breath every minute is not guaranteed. Because of that, we shouldn't take life for granted, and we should just live it well."
que respirer à chaque minute n'est pas garanti. On ne devrait pas prendre la vie pour acquis.
I mean, it was an amazing statement. I saw her make this statement, a young girl making that statement.
C'est vraiment quelque chose de fort pour qu'un jeune enfant puisse le dire.
Incredible, actually, very complex and smart and true.
C'est incroyable, hein? C'est complexe, c'est intelligent et c'est vrai.
London, I know exactly what you mean, and I want to thank you both for being here and your remarkable, incredible courage.
Je sais exactement ce que tu veux dire, Madame London, que votre caractère remarquable,
It's been really amazing. And if you could at least stand, I said, "Would you like to speak?"
c'est vraiment émerveillant.
And they said, "Well, we're a little shy." But you know what? You may be shy, but you're very brave. Would you please stand?
Est-ce que tu pourrais te lever?
Thank you.
Oh,
I went to the camp a few days after the flood. It's with First Lady, and it was devastating. I met parents. It was just, this could be nothing worse than that. That was a horrible, horrible moment.
Presque 200 ans après que ce pays a été inventé,
Almost 250 years after our founding fathers took one of the greatest leaps of faith in human history, the story of Emma and London shows us that faith the American people remains unbroken.
et cette jeune dame nous montre que la foi est quelque chose qui n'a pas encore été brisé dans ce pays. Elle nous rappelle que la prière nous guérit, nous rend forts et que la prière,
Actually became stronger than ever, and reminds us that prayers strengthen, prayers heal, prayer empowers, and prayer saves.
c'est le super pouvoir de l'Amérique qui a toujours été aussi et que ça sera toujours notre super power, notre super pouvoir.
Quite simply, prayer is America's superpower. It really is a superpower.
Baada ya kauli hizo za Bwana Donald Trump, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo naye pia aliweza kuchukua nafasi na kutamka maneno yafuatayo, akianza na maombi.
Dieu Tout-Puissant, Père de miséricorde et Dieu de toute consolation, toi qui es le maître des temps et des circonstances, le juste juge et le prince de la paix, nous te rendons grâce pour le souffle de vie et élevons vers toi une même prière au-delà de nos langues, de nos histoires et de nos intérêts. Partant de cette considération, nous nous appuyons sur cette parole tirée de l'Évangile selon Matthieu au chapitre 5, verset 9. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Aujourd'hui, Seigneur, fais de nous des artisans de réconciliation. Là où la méfiance a fermé la route, ouvre un chemin. Là où l'orgueil a dressé des murs, apprends-nous à bâtir des ponts. Là où l'histoire a laissé des blessures, suscite des gestes de guérison. Et nous voici en ta présence, engageant nos cœurs et nos vies pour la réconciliation entre les peuples et entre les nations, afin que règnent la paix et la justice, la droiture et la liberté, la sécurité et la dignité partout dans le monde.
Affermis en nous cette conviction plus forte que nos différences culturelles et la diversité de nos traditions religieuses. Il existe en chaque être humain une lueur intérieure, une étincelle divine qui fonde notre valeur, consacre notre dignité et appelle de nous le respect. Bénis, Seigneur, chacun des chefs d'État et de gouvernement ici rassemblés. Donne à chacun un cœur humble, une parole juste et une main ferme, afin que l'autorité qu'il exerce serve la paix et la dignité humaine. Seigneur, nous te présentons aussi celles et ceux qui ne sont pas dans cette salle, mais qui vivent affligés, les victimes des guerres, de la violence, du terrorisme, les réfugiés et les déplacés, les enfants privés d'avenir par la misère, les hommes et les femmes éprouvés par l'injustice et les inégalités. Que leur visage et leurs larmes soient pour nous un appel permanent à des politiques courageuses de réconciliation, à des gestes concrets de justice et d'équité, et à des choix responsables qui préservent la vie et rendent l'espérance possible. Dieu de paix, fais de ce déjeuner de prière plus qu'un rituel protocolaire. Que ce temps de prière fasse naître en chacun de nous des engagements sincères afin qu'individuellement et collectivement, nous sachions répondre avec lucidité, courage et solidarité aux défis qui se dressent devant l'humanité. Nous te prions au nom de notre Seigneur et puissant Sauveur, Jésus-Christ, le Prince de paix. Amen.
Upande mwingine huku nchini Afrika, barani Afrika, nchini Rwanda, Rais wa Rwanda Bwana Paul Kagame akihutubia viongozi mbalimbali wa serikali yake ameweza kuonyesha kusikitishwa na kulalamikia jamii ya kimataifa kwamba wanambembeleza sana rais wa Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Jamii ya kimataifa inambembeleza sana rais wa Kongo huyu Bwana Felix, na inaonekana kwamba mimi ndiye mbaya kwa sababu wakati mmoja unakuja wananiambia fanya hivi fanya hivi, na wakati mwingine inasikitisha sana na mpaka inakatisha tamaa. Na muko endelea kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV tarehe 6 mwezi wa pili 2026, ni majira ya saa 12:30, saa 11:30, na tuingie na taarifa hizi za kutoka sehemu mbalimbali kunazisikiza hapa kupitia Baraka 1 TV. Jile Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Dieudonné Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Leteshe, da Asha, da Arwe na Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel, ukiwa unasikiliza Baraka 1 TV. Matangazo yetu unayapata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo tuingie huko maeneo ya Burundi ambako wakimbizi wanaopatikana ndani ya kambi ya Ruyigi wazidi kuwa na hofu na huku wakitamani kurejea majumbani kwao. Kwa mujibu wa wakimbizi wanaopatikana maeneo ya kambi huko Ruyigi nchini Burundi, hofu inazidi kutanda baada ya makaburi kuzidi kuongezeka kwa siku. Wanadai watu wengi wanapoteza maisha huku kambi hiyo ikiwa haina huduma mbalimbali muhimu kwa ajili ya kiafya.
Makaburi ambayo kwa sasa ni zaidi ya watu 200 ndani ya wiki kadhaa imeweza kujenga hofu kubwa mioyoni mwa wananchi wa Kongomani ambao wanapatikana maeneo hayo, huku wakitamani serikali iweze fanya chini juu warudie majumbani kwao. Tulikimbia vita ya M23, tumeogopa kufa, na kwa sasa vita hiyo haipo tena. M23 imekwisha kukimbia Uvira. Tunataka kurudi majumbani kwetu. Nyinyi ambao mko huko muweze kutusaidia kupiga makelele ili tuweze kurudi majumbani kwetu. Huku tunateseka, angalia makaburi yanazidi kuongezeka na watu wanazidi kufa. Hizo ni nukuu za wakimbizi kutoka maeneo hayo ya Ruyigi. Mengi na zaidi tuingie ndani ya nchi ya Burundi.
Makaburi yetu hapa Ruyigi Bikinga, na unaongeza na nyingine jina ya Bisuma, Busuma. Makaburi yetu hii ingali na 3 semaines wanaifungula, muangalie tambarare ya nafsi za wenzetu kwenye zinalala. Muangalie tambarare ya nafsi za wenzetu. Ukipiga hesabu ya haraka haraka tuko mjuma tatu tuko zaidi ya 200 ishalala hapa. Zaidi ya 200 ishalala hapa. Sasa kwenye taenea mwaka leo wako wanaendelea kujenga vya kwa wanatuambia tutaeneza mamiaka hapa. Kweli mamiaka na tuko tunakufa saa yote. Kwa vita hii nyingine vita yenye tuko hemo hii. Ni watu tu abaioni me ni vita yenye tuko hemo hii. Ni hatari. Mwe wenye muko Kongo musikali kimya. Sie tuko na hamu ya kurudia kunyumba, tuisha kuwa na boga ya vifo. Tulikwepa M23, kifo kia M23, sasa huku Busuma inataka itumalize. Angalie mamisalaba hiyo yote ni makaburi na matuta. Ukiona tu kwenye wanakusanya udongo kidogo ni kaburi deja. Juu pako wengine maimani ya makanisa haitiki kabisa. Watu huko kote unaona yote regi sinaendelea huko. Ni makaburi hiyo, 3 semaines hiyo. 3 semaines hiyo bandugu yangu. Hapana ziaka. 3 semaines hiyo mkongomani analala hapo. Nafsi za wenzetu zinalala hapo. Njoo habari hiyo. Mungu abariki nafsi za wenzetu. Labda yebo njoo wanaweza kuwa bahero wetu kusema tutoke huku na watoto. Basi na ikifika na sisi tunakufa juu tuko na waza kukufa saa yote. Basi na sisi tutakuwa pumzishwa hapa. Tutabakia kado ya hapa Busuma. Sante bandugu, msikali kimya bandugu, muangalie hali yenye tuko hemo. Angalie hali yenye tuko hemo vraiment. Ndio vile vile yenye nilisema maudio, mujikaze, mujikaze, mlalamike. Kufa inapita. Kufa inapita. Makaburi yote niko nazunguruka hemo. Kwa mnaangalia muda yenye niko nazunguruka hemo, mtaona ke makaburi haiko ziaka. Tuko hapa. Sasa mwe muikale tu, mnaikala kimya, mujue kama tuko tunaisha moya moya, panda miaka yenye banatuambilia banaanza tukata tamaa, tutarudia sai. Manake panda miaka tutahesabiwa. Sawa sawa bandugu yangu, mchana mwema.
Tofauti na taarifa hizo za huko Burundi, tukirudi maeneo ya Kivu ya Kaskazini, usiku wa kuamkia leo maeneo ya Oicha, ADF waliweza kuonekana kuingia na kuanza kupiga risasi ovyo ovyo, huku wananchi wakikimbia makazi yao ovyo ovyo. Bado idadi kamili ya waliopoteza maisha ama walioumia haijatolewa kwa sababu ripoti bado zinazidi kuchunguza kwa nini ambacho kilitokea maeneo ya majira ya usiku wa kuamkia leo hii tarehe 6 za mwezi wa pili 2026.
Zile ni mabombe, zile ni mabombe. Ni mabombe kabisa. Mimi ningali hapa Mbimbi kwanja. Zile ni mabombe. Msikie tu. Zile ni mabombe, zile ni mabombe. Zile ni mabombe kabisa. Usikie tu, msikie. Zile ni mabombe, ni mabombe zile.
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 10, ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town, DJP Rajabu Akili Kabonga. Bye bye.